Bwana Yesu asifiwe. Ni siku yako katika jina la Yesu. Nasema ni siku yako katika jina la Yesu. Ninamwona Bwana akikupa malango ya siku ya leo tena katika jina la Yesu. Tunaendelea leo kumalizia somo letu la kumiliki malango ya mwaka na mwaka 2023. Leo nitakuwa nikizungumzia msingi wa mwaka. Msingi wa mwaka. Mwaka ni kama jengo. Mwaka ni kama jengo. Yesu akifundisha katika mifano yake mingi, alikuwa akitumia mifano kutufundisha maisha. Na moja ya mfano ambao ninaweza kutumia kama Bwana wetu Yesu alivyokuwa akitumia, niruhusu nitumie mwaka wetu kama jengo. Tunaenda kujenga jengo lenye ghorofa 12. Kila mwezi ni ghorofa. Na kama tunajenga jengo hili lenye ghorofa 12, lazima tujue hili ghorofa lina msingi. Hili ghorofa lina msingi. Kama mwezi wako ama mwaka wako utabeba mambo makubwa, mambo makubwa, lazima msingi wa mwaka wako uwe imara. Hauwezi kuweka msingi wa chumba na sebule ukabeba ghorofa tatu ama ghorofa moja. Kama utajenga ghorofa 12, lazima liwe na msingi una uwezo kubeba yale majengo yaliyo juu yake. Ndio maana unaona hautawahi kutoka mwezi wa 6 ukarudi mwezi wa 4. Lazima utoke wa 4 kwenda wa 5 kwenda wa 6. Maisha ni ngazi. Ndio maana ninauita mwaka jengo la ghorofa. Ni nyumba. Na kama ni nyumba na inabeba mambo makubwa kulingana na maono ulionayo ya mwaka, lazima uwe makini na msingi unaoweka. Na nisikilize kwa makini. Tarehe moja, unachofanya tarehe moja ya mwaka inaamua msingi utakaokuwa mwaka wako. Ukicheza na mapambazuko ya siku ya kwanza, maingilio ya siku ya kwanza ya mwaka, umeharibu msingi mzima wa jengo lako. Anasema katika Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nisikilize mtu wa Mungu, ukiharibu msingi wa mwaka wako hamna repair tena. Nilikutana na mwanangu mmoja mshirika wa kanisa hili, akaniambia kwa mwakani, nafikiria mwaka huu ama mwaka jana, akaniambia ninajuta, nilisikia moyoni kabisa usikose mkesha, maana utakuokoa na majanga mengi ya mwaka. Anasema nikazembea. Huo mwaka alipata ajali mbaya sana. Huo mwaka alipita mapito ambayo hajawahi kupita. Kwa nini? Wakati Roho Mtakatifu alimwambia awe makini na msingi wake, alichezea msingi. Ukiharibu tarehe moja ya mwaka wako, hauwezi kuirepea ikifika tarehe 2 ama tarehe 3 ama mwezi wa pili. Itabidi usubiri tena majira na wakati wa kuweka msingi, kuweka msingi mwingine. Ndio maana anasema mwenye haki atafanya nini misingi ikiharibika? So tunapoanza mwaka, Yale majira ya awali, ile siku ya kwanza asubuhi, kabla jua halijaangazia mwaka, maneno yanayotamkwa juu yako na yule aliyepewa thamana kama kuhani wako wa kiroho, yale maneno yanakuwekea msingi wa mwaka wako. Yale maneno ambayo utayakiri wewe mapema kabisa wakati mwaka unafunguka, yale maneno yanatengeneza msingi wa mwaka wako. Maana Yohana akasema katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, anasema hivi, mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno la Mungu linafanya msingi, linatengeneza msingi. Neno linalotamkwa mapema kwenye maisha yako linatengeneza msingi, kwamba kwa lile neno linalotamkwa mapema kabisa wakati mwaka unaanza, wakati mwaka unafunguka, lile neno ndio linaamua vyote vitakavyofanyika kwako. Ndio sababu kama huduma tuna desturi, tuna mila yetu ambayo kwamba kila mwaka unapokwenda kuanza, usiku wa manane kabisa, kabla ya chochote, kabla tujatangaza mwaka, tunaachilia neno. Lile neno ndio linatengeneza ule msingi wa maisha yetu katika huo mwaka. Kama huduma, haijalishi neno linatangazwa saa ngapi, hatuangalii saa imefika saa 6 ama saa 8. Wakati ambapo neno linatangazwa ndio mwaka wetu unaanza. Sema amina iliyo hai. Hatuna mwaka bila neno. Hapo mwanzo unaanza na neno. Kama neno halijatangazwa, mwaka hujaanza. So unapotazamia mwaka kuja, kama mwana wa madhabahu haya, tazamia neno la kinabii. Hilo ndilo mwanzo wako wa mwaka. Sema amina iliyo hai. Lile neno ndio linakutengenezea msingi mapito yako mwakani, yale utakayopitia, kitakachokusaidia ubaki umesimama ni lile neno la kinabii linalokutengenezea msingi kwenye usiku huo. Soma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7, Mathayo sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 24 ninapomaliza. Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 24 anasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Haleluya! Alisikiaye neno na kulifanya. Uwe makini na neno la kinabii utakalolisikia na kulifanya, sio kulisikia tu, kulifanya. Atafananishwa na mtu mwenye akili aijengaye nyumba yake juu ya mwamba. Tunaweza kusema ajengaye mwaka wake juu ya mwamba. Mwaka wako mara hii utajenga juu ya mwamba. Sema amina iliyo hai. Anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Sema amina iliyo hai. Mwaka wako utajengwa juu ya mwamba. Mwaka wako hautajengwa ukiwa baa. Mwaka wako hautajengwa ukiwa kitandani nyumbani kwako. Wakati mwaka unakupata nyumbani kitandani, umemaliza huo mwaka.
Nyumba yako haina capacity ya kubeba dhoruba, upepo na yote mafuriko ya mwaka. Unahitaji kuwa madhabahuni, mahali ambapo utasikia neno lako litakalo kubebea mwaka. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Anasema mafuriko yako, pepo zitavuma, mvua itanyesha, lakini kitakachokubakisha umesimama pamoja na hayo yote ni msingi ambao mwaka wako umesimamia, lile neno ambalo umelisikia na ukalifanyia kazi. Ule usiku sio usiku wa kucheza, ni usiku wa kuweka msingi. Wakati watu wanaona maisha yako yanachanua huku mbele, hawana habari. Wakati ulikesha, nimekesha siku nyingi kabla mwaka hujaanza kesho, siku nyingi nimekuwa na sijaenda kitanda changu, sijalala kitanda changu nyumbani. Kwa nini? Mimi nimeelewa hivi vitu kwa macho yangu ya roho, nimepewa ufahamu wa rohoni. Sio kitu cha kuchezea, maana kinaamua hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu ajengaye nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba na ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Maisha yako hayataangushwa na upepo wa 2023 katika jina la Yesu Kristo. Nasema ndoa yako haitaangushwa na upepo wa 2023 katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria uchumi wako hautaangushwa na mvua 2023 katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha una neno. Najua watu wengi wanasikia, hata sio nyinyi tu, kuna watu wanasikia ambao sio washirika wa kanisa hili. Hakikisha umeanzia kwenye madhabahu yako, mahali ambapo utalisikia neno. Sema amina iliyo hai. Jikokote uanzie madhabahuni, mbele ya Joshua wako atakayekusaidia. Anasema katika Timotheo wa kwanza 1:18, napomalizia hapa, 1:18, anasema mwanangu Timotheo, ninakukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyokutangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Vita vitakuwa vizuri. Vita sio vizuri kama utashindwa. Vita vinakuwa vizuri kama umeshinda. Na hautashinda vita wakati hauna silaha. Lile neno la kinabii linalotamkwa usiku wakati tunaingia kwenye mwaka mpya, lile neno ndio silaha ya kukusaidia kupiga vita vya mwaka. Mwaka umebeba mambo mengi, hauwezi kukubali kuanza vyovyote. Lazima ukabidhiwe silaha. Lile neno ambalo utapewa na utakimbia na hilo neno, ndio silaha yako ya kuvipiga vita vizuri vya mwaka 2023. Hautalikosa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Hautalikosa neno litakalokupa msingi utakao kufanya ufanye mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaona watu wakiweka msingi wa ghorofa 12. Ghorofa 12 ya mambo makubwa. Can you imagine mtu anajaribu kujenga ghorofa ya 12 na msingi wa chumba na sebule? My, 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 my. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba macho yako yatafunguka, ya kwamba macho yako yatafunguka, ya kwamba macho yako yatafunguka. Hautauchezea usiku huo, utakuwa na mkao mzuri, utaanzia madhabahu sahihi, utaanzia kwenye madhabahu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako.
Mikononi mwa Bwana.